Not speaking.
Hapo fresh. 1 2 1 2. Unanipata eh? Asante sana. Yeah, so kama nilivyosema lazima tusherehekee miaka 15. Nakumbuka siku moja tunafika airport, tunagonga pasipoti pale na afisa mmoja immigration akamwambia Diamond, akamwambia bwana bro, mimi nakukubali toka niko shule. Kupata wewe ile kitendo cha toka niko shule alafu ofisa anakugongea, ilibidi tuangaliane. Bwana kwani mwaka gani? Ndio. So nataka kushukuru sana mchango wenu waandishi wa habari, kwa kweli mmeshirikiana nasi katika muda mrefu sana, na napenda kutoa shukrani pia kwa Pepsi, mmekuwa bega kwa bega na sisi kwa muda mrefu, na wazo hili la kufanya show tatu kwa siku moja, amini kwa wiki moja, ndani ya wiki moja, na mmelikubali hili ombi. Nadhani kiukweli hamtupingi tunapokuja kwenye masuala ya Wasafi Festival zote. So naomba jamani munywe Pepsi sana, pelekeni habari Pepsi zinyweke, ili shughuli yetu hiyo Disemba tunataka kuifanya ikamilike. Hilo tu ndo langu kwa leo, niko kibiashara zaidi.
Nashukuru Salam. Sasa jamani, naomba tumkaribishe balozi wetu. Sisi tuko tuna furaha kubwa na tunajivunia sana balozi wetu. Karibu Mr. Diamond Platnumz.
Hapo si niko sawa. Nashukuru sana kwanza wote kwa kufika. Mara nyingi kila tunapokuwa tuna press ya vitu mbalimbali mnakuja kwa wingi, na nawashukuru binafsi. Nawashukuru sana Pepsi. Nafanya kazi sasa hivi kuanzia kuhesabiwa kutoka mwaka 2018 mpaka sasa hivi takriban miaka 7. Natoka kwenye kuanza kwetu kufanya kazi, tumekuwa tukifanya kazi kwa mafanikio na mafanikio na mafanikio. Cha kwanza, hii inaonyesha nafanya kazi na kampuni iliyokuwa sahihi, kampuni ambayo haiko tu kwa sababu ya kutaka kuchukua hela za wateja, lakini pia inajali utu, najua namna ya kuishi na watu. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna miaka nafika 7 tunafanya kazi pamoja. Lakini ukiacha hivyo, pia nashukuru Pepsi kwa kuendelea kuamini katika sanaa. Unajua zamani ilikuwa ngumu makampuni makubwa kama haya kuamini wanamuziki, lakini kwa kampuni tena taasisi kama hii ya Pepsi kuamua kumtumia mwanamuziki kuwa balozi wao ni kitu cha heshima kwa tasnia, lakini kitu cha heshima kwenye nchi, kwa sababu inaonyesha kwamba wanamuziki wa kwenye nchi yetu wana thamani, wanapendwa, wanakubalika, wanathaminika. Lakini pia ni heshima kwa taifa kuonekana kwamba nchi hii haina wanamuziki wa hovyo hovyo tu, kwa sababu najua zamani ilikuwa naweza kuchukua mastaa kutoka nchi za nje ndio picha zao zinatumika, lakini sasa hivi tunatumika sisi kutoka hapa Tanzania, maana yake kama wanamuziki, kama industry nzima ya muziki, waandishi wa habari na nchi kwa ujumla, tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba chapa zetu za kimuziki zinakuwa zina thamani, zinaweza kushirikiana na taasisi kubwa kama hizi. Lakini pia kuipongeza serikali kwa sababu serikali wameweka mienendo mirahisi au mienendo au miundombinu mizuri inawezesha hivi vitu vyote kukamilika, kwa sababu wasingeweka miundombinu rahisi, pengine ingekuwa tabu kwa sisi kufanya muziki, na hata kama tungefanya muziki tungefanikiwa, wasingeweka pia miundombinu sahihi, pengine ingekuwa tabu kwa kampuni kama Pepsi kuwekeza hapa. Hata kama pia asingeweka miundombinu sahihi, pengine watu kama Pepsi wasingetaka kushirikiana na sisi. Kwa hiyo vinakuwa vinategemeana, tasnia ya muziki, Pepsi kama Pepsi wenyewe moyo wako kufanya kazi vizuri Tanzania, kushirikiana na wasanii wa Tanzania, lakini serikali kutengeneza partnership kutokana na namna wanavyoendesha nchi hii. Lakini niwashukuru waandishi, meneja yangu hapa, kwa nawashukuru waandishi. Nawashukuru kwa sababu mna play part kubwa sana katika mafanikio ya maisha yetu. Wengi wetu tunakutana katika mambo tofauti tofauti, wakati mwingine tunasemana, wakati mwingine tunasifiana, Lakini vyote hivyo ndivyo vinajenga brand, vyote vinafaa, vinatukuza, vyote vinasababisha sisi tunapata nafasi kama hizi. Ni waahidi Pepsi kwamba tutazidi kushirikiana, tutazidi kufanya vizuri na unajua wakati naanza kushirikiana na Pepsi, of course watu wote mkianza kupatana nao unaona ile yani ile passion yao kwamba yani ase yani tutafanya kitu cha hatari. Lakini toka tushirikiane mpaka leo tunafanya vitu vikubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tanzania ukisema soda unataja Pepsi. Zingine zinaweza katokea katika namba 5, kwa namba 6, namba 7, sijui hata namba ngapi. Lakini ukisema soda kwanza Pepsi. Kitu cha heshima changu mimi pia kimeniongezea value kuonesha kwamba nikishirikiana na bidhaa yote inafanya vizuri. Lakini haya yote yasingewezekana pasipo waandishi wa habari kuweza kuwa mna promote, kuweza kuwa mnatubeba katika mambo tofauti tofauti. So mwaka mwingine tena wa vitu vingi tunawaletea kutoka Pepsi. Tuendelee kunywa bidhaa zetu za Pepsi. Kuna Pepsi, kuna Mirinda, au bwana kuna 7 Up. Tunaomba muendelee kusupport, mnaposupport hizi msupport tu Pepsi, lakini mnasupport tasnia yote ya muziki, msupport vijana wa Kitanzania ambao wameaminika na Pepsi.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa tunaingia kwenye kipengele cha maswali na majibu. Utajitambulisha jina lako, unatoka media gani na swali lako linaelekea kwa nani. Karibu.
Siwezi kuamini kama wote hamna maswali.
Kama hakuna maswali, tuelekee kwenye kupiga picha. Karibu.
Tunawashukuru sana kwa kutokuwa na maswali.
Ya.
Karibu.
Naitwa Khalid Jarufu, natokea Mwanaafrika TV. Na maswali matatu kwa sababu naona wenzangu wana maswali, kwa hiyo maswali matatu. Swali la kwanza ni kigezo gani ambacho wamekitumia Pepsi? Kwa sababu tunaona mwanzoni mliweza kufanya kazi na Diamond, lakini pia akawa anaonekana pana kasumba mtaani wakisema kwamba kuna misunderstanding kati ya Pepsi na Diamond Platnumz. Sasa hii unaweza kutusaidia hii imekuwaje? Kuna vigezo gani ambavyo mmevitumia sasa hivi mtumie Diamond Platnumz?
Jasmine.
Asante sana. Kwanza naomba nipate kasumba, unamaanisha
Na nalileta moja kwa moja kwa uongozi hapo, labda Diamond anaweza kutusaidia kwamba ule mpango umefikia wapi mpaka sasa hivi. Tumeona kimya mpaka sasa hivi, hatuoni kwamba kufunguliwa kwa kituo cha Wasafi TV nadhani au Radio katika nchi za Kiarabu. Imefikia wapi?
Hai.
Yani taal arab siko Kiarabu umekisikia. Hiyo sikumbuki lini.
Alikuletea Mkubwa Fella, kuna kipindi tulikutana.
Sasa unajua kama vijana tunakuwa tuna ndoto ya kufanya vitu vingi. Kwa kama Mkubwa Fella alizungumza, pengine bado lipo kwenye mchakato hatujakamilisha. Najua Mwenyezi Mungu naye anapanga na Mungu naye ndo anaamua. Kwa inawezekana bado mipango tu haijakuwa matumizi bado.
Sawa, swali langu la mwisho kwa Diamond Platnumz, tumeona ukiwa unafanya vizuri sana katika industry ya movie, ukizungumzia Famous, Young and Rich. Yeah.
Sorry,
Pengine
Young African famous.
Yaani
okay, fine.
Unaona?
Tutegemee kwamba kwa hapa nchini Tanzania kuna viwanda vingi vya watu ambao wanazalisha filamu nchini. Je, wanaweza kufungua milango kwa wewe kushiriki katika filamu za ndani hapa nchini? Tutegemee hivyo. Lakini addition question ni kwamba kipindi cha nyuma nakumbuka wakati Diamond ndo unaanza, ulikuwa una plani ya kutoa filamu pamoja na Wema Sepetu. Ile filamu ilifahamika kwa jina la Temptation. Labda tutegemee kwamba kwa sababu Diamond umerudi sasa kwenye filamu, tutegemee kwamba ile filamu itaweza kushutiwa kati yako wewe na Wema. Umemaliza?
nakushukuru. Unajua licha ya kwamba wacheza filamu wetu wa Tanzania wanafanya vizuri sana, lakini kidogo bado soko letu lina changamoto kwenye upande wa kifedha Tanzania. Ndio maana utaona Kumekuwa kuna tamthilia nyingi ndio zinafanya vizuri katika vingamuzi mbalimbali, lakini nadhani bado kidogo kuna stability haijakaa katika movies za moja moja. Kwa hiyo maombi yangu na shauku yangu watu waendelee kuwekeza katika movies, isiwe tu kwenye tamthilia, kwa sababu tamthilia zinafanya vizuri sana. Ukiangalia sana tamthilia zote zinakuwa za kwenye vingamuzi tofauti tofauti. Sasa hawa ndugu zetu hawa Bongo Movie wanafanya kazi vizuri sana, mimi nawaheshimu sana na nawaombea na naomba wawekezaji wawekeze fedha ili ziweze kufanyika movies pia moja moja, sababu hapa inapokuwa hapo sasa soko linakuwa lina mkwanja, kwa hiyo ni rahisi zaidi mtu kufanya kitu.
Labda niongezee hapo. Naomba kitu kimoja tu tuelewane. Unapoona makampuni yanatoa ushirikiano mkubwa sana kwenye sanaa, je, kama waandishi wa habari naombeni wapeni na nyie support ili waweze kutusaidia kwenye sanaa zaidi. Naomba nitumie nafasi hii kwa Pepsi kuwapa at least jaribuni kuweka product placement katika hizi series za ambazo zinazoendelea, muweze kuwawezesha zaidi. Unajua mnapoweza kuwawezesha zaidi, tasnia nayo inakuwa, budget inaongezeka, wasanii wetu nao wanapata hela, umeelewa? Kwa hiyo kwa waandishi naomba na nyie muwe mnasisitiza makampuni, mkiona kampuni tu limejileta
Hii ndiyo kinywaji sahihi cha Hollywood. Pepsi. Fungua zako kama hivi, unasikia na ngoja unagonga. Umesikia hapo pita? Ila kama wewe mtu wa ngano, karibu Serengeti. Sio, umeelewa? Kwa hiyo dunia lazima tukubali, dunia ipo hivyo. Yaani tusipinge katika hilo. Dunia ilivyo na kingine ilivyo sasa. Umeona hii Pepsi? Licha ya kuwa tuna kinywaji ambacho kwa watu ambao hawatumii, lakini unapogonga vile vianda ambavyo vina spiriti lazima uchanganyie. Ukigonga vile vianda, unajua vile vianda kizungumzia. Mwenzake ndio huyu, usichanganye na kitu kingine. Utajichanganya. Hii kitu. Sio, umeelewa hapo? Watu tunachokosea kutokubaliana na ukweli. Lazima kubaliana na ukweli. Kuna wanawake, kuna wanaume. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna wanene. Useme toto tu wanene, sasa hiyo haiwezekani. Mungu aliumba tu hivyo. Kimsingi ni kama nakaba kote kote.
Safi. Mimi naitwa Vido, natokea ITV Mtandao Clouds FM Amplifier. Swali langu kwanza naanzia kwa Pepsi. Diamond wakati anaongea amesema ya kwamba ilikuwa sio rahisi zamani kwa brandi kubwa kama za vinywaji za Pepsi kumwamini msanii na kumtumia, si ndio? Sasa hivi imekuwa rahisi kupitia Diamond tunaona. Je, imani yenu kwa wasanii wengine wachanga, wasanii wengine ambao wanafanya muziki mzuri, wana trend na wana fans, wana namba kubwa sana kwa Tanzania kama Singeli, kuwatumia kwenye brand ya Pepsi, kwa sababu wanywaji wa Pepsi ndio hao wa Tanzania, ndio hao watu wa mtaani. Je, kuwatumia wao, kuwapa nafasi kutumia brand ya
safi.
Sawa sawa sawa. Yaani ilivyo kwanza, labda nikuwekee watu wasichokijua, mkataba yote ya kidunia ilivyo. Sio tu kwanza kurudisha. Unaposaini mkataba wote wa kimataifa kwenye masuala ya kimuziki, cha kwanza ilivyo, let's say imeingia milioni, inatakiwa lebo ichukue faida yake kwenye milioni kwanza. Kama imekubaliana 50, ichukue 50 yake. Alafu kwenye ile ya msanii ndio wanakata investment. Sio, unaelewa hapo Medo?
Sawa, ndio nilikuwa naelekea huko.
Hata hiyo unasema kwamba wanatakiwa wakate investment hiyo afanya walombaya wale wa Marekani.
Anafanya Sasa ndio maana nataka niweke ili mlipeleke vizuri, si ndio? Kwa unaingia mkataba makubaliano 50-50, si ndio? Ina maana imeingia milioni. Katika milioni naingia kwanza nachukua mimi 50 yangu, mimi si ndio nimeinvest, nachukua 50 yangu. Alafu anairudisha hela ile ambayo investment ni wewe ile 50 yako, sio kwenye 50 yangu. Sio, umeelewa vizuri? Ndio mikataba yote duniani ilivyo. Sasa nakupa mkataba wa
Atatujalia tunapoelekea mbele, tunaweza tutachukua hilo kama ni wazo na tukalifanyia kazi.
Pige picha.
Asante, naomba tupige picha.
Asante sana. Jamani, asanteni sana. Nilikuwa naomba kuweza kumalizia hii sherehe yetu ya leo. Tunaomba tumkabidhi kidogo ambasada wetu zawadi ambayo tumemletea.
Ningeomba mkuu wetu wa masoko Mr. Faraz represent ajili yenu, tutapiga picha pamoja. Najua ni mpenzi sana wa
Pesa.
Bwana, hii ni jaketi yetu mpya ya lebo yetu mpya, na kama tulivyosema ndio sasa tumeanza tena kazi yetu ile ya kama vile ndio ambassador wetu, ndio representative wa brand yetu. Leo tuna brand tena.
Yeah, chata kubwa.
Soda yako ya. Soda hiyo.
Sawa.
Jamani, tu enjoy Pepsi.
Mwenyewe.
Asante sana. Asanteni sana jamani.
Bwana, asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Tuna snack.
Picha picha, tukutane lini kama kawaida.
Yes.